Za wilaya zinazojengwa, na hasa hili la emergency. Hili la emergency haliridhishi, halionyeshi kuwa na hadhi sawasawa na fedha iliyotolewa, lakini na malengo la aliyetoa fedha hizo. Kuja hapa kaonyesha pana mambo hayako sawa, kasema kuna shida ya mkandarasi. Mkandarasi alipataje kazi? Wapo waliompa. Waliompa walimpimaje mpaka wakaamua kumpa kama hatoshi? Maana yake kuna shida. Sasa sisi ni viongozi na hizi fedha zinashushwa huku, kuna kazi kubwa inafanyika kuzitafuta. Rais na serikali anayoiongoza hawalali kuhakikisha fedha zinapatikana kwa ajili ya kutatua changamoto za wananchi. Lakini mtu anayeshindwa kusimamia anamchonganisha rais na wananchi anaowaongoza. Na sisi ndio wenye dhamana na nchi, ndio mliotuamini na kutupa dhamana ya kuongoza nchi. Hatuko tayari kuona mambo hayatokei. Hatuko tayari kuona mambo hayatekelezwi kwa kiwango kinachotakiwa. Hatutasita kusema ukweli na kuratibu zoezi la kuwachukulia hatua watu wataoonekana wamekiuka taratibu zinazowezesha kufanikisha ubora wa utoaji huduma kwa wananchi unapatikana. Ndugu zangu, tumetembelea hili jengo. Mimi nadhani hapa tunahitaji kutuma timu ya Wizara ya Tawala za Mikoa ishuke hapa kuja kujiridhisha na hali halisi, ili mwisho wa ujenzi wa haya majengo ulete matokeo tunayoyataka. Ni bahati bado hawajafika mwisho kuhitimisha ujenzi. Hii waliofika hapa sio mwisho, na kwa sababu sio mwisho ni lazima hivi hapa si mna asi miundombinu yuko hapa, asi miundombinu. Bahati mbaya huyu bwana alikuwa injinia wangu mimi, namjua, anaitwa Sebiga. Kwa nini jengo linajengwa hivi na nyinyi mpo? Maana yake na wewe haujasimamia sawasawa na hujamsaidia rasi na hujamsaidia mkuu wako wa mkoa. Sasa njooni huku mkuu wa mkoa, hawa washuke hapa kuanzia kesho, wasifanye kitu kingine, wapitie haya, waangalie hatua moja baada ya nyingine. Mimi najua ana uwezo wa kufanya hivyo, afanye kwa uhakiki wa eneo moja baada ya lingine, wakae na mkandarasi. Mkandarasi asiondoke wilayani mpaka ahakikishe ameweka utaratibu wa kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa. Sasa mimi nategemea hataondoka. Akiondoka maana yake mkuu wa mkoa umeamua kumwachia. Hatuwezi kuacha mambo yanaenda namna hii, fedha zinakuja hazileti matokeo. Haiwezekani, tutakuwa hatutendi haki. Rais halali huko anatafuta fedha. Hivi nyinyi mkiona mambo hapa hayatokei, mnamuona nani hajawaletea fedha? Ameleta hajaleta? Sasa kwa nini yeye ahangaike, wengine huku wakae wamepiga nne? Tunachotaka ni matokeo, na kwenye hili nitafuatilia mpaka hili jengo nione limekamilika ndani ya mwezi mmoja. Hatuwezi acha mambo hivi. Hili jengo ni muhimu. Hili jengo la dharura lina maana kubwa sana. Maana yake ni kwamba ukitolewa huko una changamoto kubwa, badala ya kuanza kuingia kwenye utaratibu wa kawaida, unapokelewa hapa, unaangaliwa, unachukuliwa tiba za awali za haraka kabla hujaenda kwenye nini, kwenye wodi na tiba za kawaida. Kama ni swala la kuwa na ugonjwa ulio katika kiwango cha juu, wazungu wanasema critical. Kama uko kwenye critical case, unaletwa hapa, wanaimonita, wanaishusha mpaka inarudi kuwa normal, ndio wanakupeleka kwenye tiba za kawaida. Sasa kama hili jengo halijakamilika, maana yake kuna watu hapo wataendelea kupoteza maisha kwa sababu hamna mahali pa kuwaangalia. Na sisi si tunataka nguvu kazi ilindwe. Sasa tuko tayari kwenye hilo? Hapana. Hapana. Sasa mimi ni waahidi hili tutalisimamia na nyinyi mtakuwa mashahidi. Ndani ya mwezi mmoja ujao, mwezi wa 11 mwishoni, mtaona mabadiliko hapa. Hatuwezi acha namna hii.
Tunataka jengo hili lifanane na hadhi ya Mtanzania yoyote yule, awe ametoka wapi atoke wapi, akiletwa hapa aseme naam, nilienda kwenye hospitali ya wilaya Mtowisa na nikaona panafanana na maeneo mengine kwenye hospitali kama hiyo. CCM oye! Lakini kuna majengo hayajakamilika. Haya majengo ambayo hayajakamilika pia ni huyo huyo mkandarasi injinia, chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Hakikisheni matokeo ya hiyo kazi yanapatikana, na mimi nitafuatilia kweli kweli kuhakikisha hatua kwa hatua tulichokubaliana kinatokea. Hatuwezi kuchezea pesa ya umma, hatuwezi acha isilete matokeo. Hiyo kazi itakuwa ni kuwaonea na kuwaumiza watu wasio na hatia kwa sababu ya maslahi ya wachache ambaye hayasaidii wananchi. CCM oye! Wangapi wanasema tusimamie mpaka mwisho? Wangapi wanasema